The Revival Fire, moto wa uamsho. The Revival Fire. Hiyo ndo message yangu ya leo. The Revival Fire, moto wa uamsho. Utajua kuna uamsho mahali kama utaona kuna dalili, lakini kuna vitu viwili ambavyo nasukuma kuvisema. Moja ni the spirit of worship. Bwana Yesu asifiwe sana. The spirit of worship. I hope kila mmoja wetu anaona na kujua kwamba kuna njaa kubwa sana ya worship hapa Betheli. Na amazingly, wakianza tu kuimba hawa vijana, nilikuwa nawaangalia the praise team. And I was wondering, nyie mmeimba ibada ya kwanza, mmeimba ibada ya pili, umehubiri ibada ya kwanza, unaimba ibada ya tatu. Ni kitu gani kinawapush? Ni nini ambacho kiko ndani yenu? There is the fire of revival. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo we do have it, sio kwamba ni uamsho ambao utakuja. Lakini jambo la pili ni pale ambapo kunakuwa na the hunger, njaa ya watu wengine, kuwafikia watu wengine. Reaching out. And when you combine the two, unapochanganya hayo mambo mawili, lazima mlipuko utatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu when you go, unakwenda, utajiona wewe ni wa kawaida tu, maneno unazungumza ni ya kawaida tu, but because of your worship kuna nguvu, kuna utendaji ambao goes with you. Na wale ambao tunawaendea wakifika mahali hapa, wanakuta kuna the spirit of worship na mambo ambayo yanaendelea pale ni mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ni matamanio yetu kwamba we do more kwa habari ya kuwafikia wanafunzi, kwa ajili ya kuchochea na kuhakikisha kwamba tunawafikia wanafunzi. Kwa hiyo na vijana kwa ujumla, wanaweza kuwa ni vijana wa bodaboda, wanaweza kuwa ni vijana wanafanya biashara huko Kariakoo, we don't care. Vijana, wanafunzi, hatujalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu tuwe na hilo tamanio kwamba Mungu aguse maisha ya hao tunaotamani wamjue Mungu na nguvu za Mungu ziwe nyingi katika maisha yao. The Revival Fire, moto wa uamsho. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso. Waefeso. Moja ya uamsho mkubwa sana kwenye Biblia ulitokea wakati Paulo alipokwenda kuhubiri Injili eneo la Efeso. Leo hii eneo la Efeso ni nchi ya Uturuki, kusini magharibi kwa nchi ya Uturuki. Miaka hiyo ya Biblia, Efeso ilikuwa ni senta kubwa sana ya biashara. Kwa hiyo leo hii tukiona sijui watu wanaenda Uturuki Kununua bidhaa mbalimbali na kuzileta huku masokoni. Hawajaanza leo. Kulikuwa kuna mji mkubwa sana na miujiza mingi sana. Ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 19, miujiza mingi sana ilifanyika wakati Paulo akiwa katika sehemu ya Efeso. Na kwa sababu ya uamsho ambao ulikuwepo Efeso, ukisoma hiyo Matendo 19, Biblia inasema kwamba Injili ilihubiriwa kwa Wayahudi wote na Wayunani wote waliokuwa eneo la Asia. Sasa wakati ule ramani zilikuwa sio kama sasa hivi, lakini ukichukua eneo ambalo kanisa la Efeso waliwafikia, ni maeneo ya Ulaya kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua Uturuki pia ni sehemu ya Ulaya. Baadhi ya maeneo ya Ulaya, ikaenda pia maeneo ya Asia, nchi ambazo ziko, ikashuka huku chini kwenye maeneo ya Mashariki ya Kati ya sasa hivi, lakini pia ikawa inagusa na baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo ule moto wa Injili ulisambaa sana kwa sababu ya uamsho uliokuwepo katika eneo hili la Efeso. Ukija kwenye kitabu cha Ufunuo, makanisa ambayo malaika saba walitumwa. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Efeso. The first church ilikuwa ni kanisa la Efeso. Kwa hiyo I'm giving you kama background. Tunapoyasoma maneno haya tuone ni kwa namna gani ambavyo kulikuwa kuna concentration, kulikuwa kuna miminiko, kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ya uamsho ambayo ulikuwepo katikati ya kanisa na la Efeso. Na ni maombi yetu kwamba the fire of revival will continue, moto wa uamsho uweze kuendelea katikati ya kanisa, katikati ya maisha ya kila mmoja wetu. Paulo mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno yako ya uzima mchana huu wa leo. Tunapoyatafakari, tunaomba mtembeo na mbubujiko wa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya moto wa uamsho ambao uko katika madhabahu hii na uko katikati ya kanisa lako Bwana. Endelea kujifunua kwetu, endelea kumtembelea kila mmoja katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. The revival fire, moto wa uamsho.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu ameandika barua ya Waefeso kwa kundi la watu ambao wanawaita watakatifu walioko Efeso wanaomuamini Yesu Kristo. Napenda nizungumze maneno haya kwa watakatifu walioko BCC wanaomuamini Yesu Kristo. Ukisoma katika Matendo, Biblia inasema kwamba Paulo misionari aliishi Efeso kwa zaidi ya miaka miwili. Alikaa pale zaidi ya miaka miwili. Tunajua Paulo alikuwa anatembea maeneo mengi mengi, lakini aliweka kambi. Kwa hiyo alipokuwa anawaandikia Waefeso na kuwatambulisha kwamba they are the saints, kwamba wao walikuwa ni watakatifu, Paulo alikuwa habahatishi maneno yake, kwa sababu alikuwa anajua the people, alikuwa anajua wale watu ambao alikuwa anawaandikia. And you can't be surprised. Huwezi kushangaa kwamba moto wa uamsho uliokuwa Efeso ulikuwa una chimbuko gani, kwa sababu waliweza kufanya mambo makubwa sana katika sehemu nyingi duniani. Watu ambao walikuwa ni wachache. Biblia inasema katika Waefeso kwamba Paulo aliwabatiza watu 12 katika eneo hili la Efeso. Kwa hiyo haijalishi uchache uliokuwa nao, lakini watu hawa walikuwa ni Wakristo ambao wamejidhabihu maisha yao, walikuwa wana inside out, walikuwa wanaishi imani, walikuwa wanatembea na nguvu za Mungu zinajidhihirisha katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtakatifu ulioko BCC, pale ambapo unajua kwa hakika kwamba I have given my life to Jesus Christ. Nimempa Yesu Kristo maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi zangu zote zimesamehewa kwa sababu ya kazi kubwa ya Calvary, kazi kubwa ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa sababu si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Ukisoma Agano la Kale, ukiangalia Mungu alivyokuwa anahusiana na wana wa Israeli tangu anapomuita Ibrahim mpaka mwisho wa safari ya wana wa Israeli, unakuja kuona kwamba moja ya eneo kubwa sana ambalo Waisraeli, Wayahudi walipay attention kama taifa la Mungu, watakatifu waliokuwepo wakati huo, ilikuwa ni eneo la ibada, worship, kwamba wanamwabudu Mungu asubuhi, wanamwabudu Mungu mchana, wanamwabudu Mungu jioni, wanamwabudu Mungu usiku, wanamwabudu Mungu Yerusalemu, wanamwabudu Mungu sehemu mbalimbali. Lakini mara zote swala la ibada, tunapokwenda madhabahuni pa Bwana, ni mahali ambapo tunakwenda kujinyenyekesha, humbling ourselves, humbling ourselves ni mahali ambapo utaona wana wa Israeli walikuwa wanafanya vitu vingi sana kwa ajili ya purification, kujisafisha, kujiweka wakfu na kujidhabihu. Kwa hiyo Tunapokuja madhabahuni pa Bwana, tunapomwabudu Mungu, moja ya jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tulipe kipaumbele ni kwa namna gani ambavyo we humble ourselves, tunajiweka chini ili yeye ainuliwe. Hata kama hatujafanya makosa yoyote, hata pale ambapo tunadhani kwamba sisi tu wasafi sana, bado tutapiga magoti mbele za Bwana na kumwambia kwamba forgive us, O God. Utusamehe e Bwana. Kilio chetu siku zote kitakuwa ni Bwana, utusafishe kwa sababu hatustahili kuja mbele yako, kwa sababu wewe Mungu ni mtakatifu sana. There is a connection kati ya kuishi na kuendelea kuishi maisha matakatifu pamoja na namna ambavyo we constantly, mara kwa mara tunadumu katika kuwa ni watu ambao we worship God. Ibada yetu inakuwa na breakthrough pale ambapo tunakuwa ni wanyenyekevu mbele za Bwana. Ni kweli Yesu Kristo alituokoa na ni kweli dhambi zetu zilisamehewa tulipomwamini Yesu Kristo. Lakini kama kuna doa yoyote, kama kuna chenga chenga zozote, ni wakati ambapo tunajiachilia mbele za Bwana kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumwabudu na kumwadhimisha Mungu, kwamba shauku ya mioyo yetu always is to lie low, ni kuwa wanyenyekevu, ni kuwa wahitaji, kwamba we want God to cleanse us. Tunamtaka Mungu atusafishe, tunamtaka Mungu aondoe kila kitu ili kusiwe na kitu chochote ambacho kinazuia our access to God, kumelekea Mungu. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anawaandikia Waefeso kwa kuwaita watakatifu waliokuwa Efeso, Paulo alikuwa anajua ni kwa namna gani kundi hili shauku yao siku zote imekuwa ni kwa habari ya wao kushuka na Mungu kuinuliwa. Lakini katika safari ya wana wa Israeli, tunapokuwa ni ibada, tunapokuwa ni worshipers, tunapokuwa ni watu tunaomwabudu Mungu, sehemu ya pili au the opposite side, namna ya mtazamo mwingine wa ibada mbele za Mungu na utakatifu ni vile ambavyo walikuwa wanaondoa vinyago. Biblia inasema idol worship. Unaondoa vinyago. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Watu ambao wako full dedicated to God, watu ambao wamejiachilia kwa Mungu siku zote kwa uthabiti wa hali ya juu, mara zote hawata sujudu wala hawata abudu vinyago. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba hakutakuwa na kitu mbadala. Wana wa Israeli walikuwa wamezungukwa na mataifa mengine ambayo yalikuwa hayana Mungu. Kwa hiyo wengine vinyago vyao vilikuwa ni milima, wengine vinyago vyao vilikuwa ni visanamu vimechongwa, wengine vinyago vyao vilikuwa ni mila na desturi mbalimbali. Na I can tell you, tunaishi katika ulimwengu ambao there are so many idols. Vipo vinyago vingi sana ambavyo waweza kwa kutokujua ukajikuta tu kwamba yes, unakuja kanisani unatamani kumtolea Mungu ibada, lakini kuna something you worship.
Kuna kitu ambacho unakisujudu, unakipa thamani kuliko thamani ya Mungu. Watu wengine wanaabudu fedha, watu wengine wanaabudu vyeo au kazi, wanaabudu vitu mbalimbali. Si kwamba vitu hivi ni vya thamani kuliko Mungu na vinachukua nafasi kubwa kwenye maisha na mioyo yetu kuliko nafasi ambayo Mungu anakuwa nayo. Sio na miungu mingine bila mimi. Tusiruhusu kitu kingine chochote kiwe kitu halisi ama kitu nadharia kuchukua nafasi katika mioyo yetu. Let us give our hearts full to God. Tuitoe mioyo yetu kwa ukamilifu wote na kumpa Bwana, kwa sababu we are the saints at BCC. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no doubt. Tunapoitoa mioyo yetu kwa namna hiyo, tutaona matendo makubwa ya Mungu yakijidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Tutaona miujiza mingi ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu our dedication is full. Kujitoa kwetu ni kwa ukamilifu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Worship dedication. Lakini kitu cha tatu ambacho kilikuwepo sana kwa habari ya wana wa Israeli na kilikuwa kinakamilisha ile safari yao na kwa namna gani ambavyo Mungu alikuwa anatembea nao ni imani, faith. Imani. There is no way you can be mtakatifu kama hauna imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhusiano wa moja kwa moja namna gani ambavyo tunabaki kumwamini Bwana, tunadumu kumtumikia Bwana, tunaendelea kumuishia Bwana kwa degree ama kwa kadiri tunavyomuamini. No wonder Biblia inasema mahali pengine kwamba without faith, bila imani, it is impossible. Haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anawasalimu hawa watu wa kanisa la Efeso, alikuwa na haya mambo matatu. Naamini anaweza kuwa alikuwa na mambo mengine, lakini muhimu sana kudumu, kuendelea na kusonga mbele katika haya maeneo matatu. Mstari ule wa tatu anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Moto wa uamsho. Praise be to God. Atukuzwe Mungu. Ukisoma hiyo Biblia, huo mstari uko dhahiri, anazungumzia kwa habari ya past tense. Anazungumzia kwa habari ya mambo ambayo tayari yamekwisha kufanyika. Biblia haisemi atukuzwe Mungu baba yetu, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo atakaye tubariki.
Haongelei habari ya kesho, haongelei habari ya mwakani, haongelei mambo ya mbeleni. Anaongea kwa habari ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Tayari amekwisha kutubariki. Tayari umekwisha kubarikiwa. We wake up every morning. Tunaamka kila asubuhi na ni rahisi sana ku lose focus. Ni rahisi sana kuchanganya majalada. Kwa sababu kila tunapoamka, mahubiri mengi ambayo tunajihubiria sisi wenyewe ni kwa namna gani ambavyo tuna matatizo mengi. Ni kwa namna gani tunavyoona matatizo yanayotuzunguka. Mambo ambayo yamekwama, maneno ambayo watu wamezungumza against you, kinyume na wewe. Kwa hiyo tunaamka asubuhi with heavy hearts, mioyo ambayo ni mizito. Tunaona kwamba imani ni mzigo ambao tumebebeshwa, na tunatafuta mahali ambapo tunaweza tukautua, tukabwaga moyo, tukamimina moyo, kwa sababu it's a journey ambayo inaonekana kwamba ni mabonde na milima. But Paulo anapoongea na kanisa la Efeso, hapa ambako kulikuwa kuna uamsho mkubwa, hapa ambako kulikuwa kuna matendo makubwa ya Mungu, ilikuwa ni a revival hub. Paulo anatumia muda mwingi sana kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 14 na kuwaonyesha, kuwakumbusha kanisa la Efeso mambo ambayo tayari Mungu ameyafanya kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya ustawi wa kila mmoja, bila kujali uko na hali gani siku ya leo. Atukuzwe Mungu ambaye amekwisha kutubariki. Biblia inasema kwa baraka chache chache. No. Sio kwa baraka kiasi, sio kwa baraka fulani fulani, lakini anasema kwamba tumekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni, baraka zote za Mungu, uzima wote wa Mungu. Wewe ambaye unamwabudu Mungu, wewe ambaye unatajwa kwa jina lake, wewe ambaye Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekwisha kubarikiwa na Mungu kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za rohoni. Na anaendelea kusema kwamba katika ulimwengu wa roho. Na hapa ndiko ambako the problem ipo. Matatizo mengi tunayoyaangalia sisi tunayaangalia kwa habari ya ulimwengu wa mwili. Na I can tell you, ukianza kutafuta matatizo kwenye ulimwengu wa mwili, yani orodha yako itakuwa ni ndefu sana. Lakini kwa habari ya baraka za rohoni, kwa habari ya baraka katika ulimwengu wa roho, it is a done deal. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekwisha kuprovide. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekwisha kukupatia kila aina ya uhitaji ulionao. Unaweza usiuone kwa macho, na kimsingi hautauona kwa macho, lakini kwa habari ya provisions of God, Kwa habari ya upaji wa Mungu, tayari baraka zote za Mungu juu ya maisha yako, ile cheki imekwisha kuandikwa. Unaweza kwenye akaunti usione hela ya benki, ama kwenye simu yako huo muamala unaweza ukawa haujaingia, lakini kwa maana kwamba muamala haujaingia haimaanishi kwamba muamala haujatumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye salio lako utaona hakuna kitu, lakini kutokuwa na kitu katika salio haimaanishi kwamba ule muamala haujatumwa. Ni lini utakufikia, katika mazingira gani? Hapa ndiko ambako wale wamngojao Bwana watakuwa hodari. Tunakuwa ni watu ambao tunasikia habari za mbinguni, tunafahamu ujuzi wa mbinguni, na baraka zote za Bwana alizoziachilia kwa habari ya ustawi wa maisha yako siku zote zitatufuata, siku zote zitatukimbilia. The blessings of God chases us, zinatukimbilia na wala sio sisi tunazikimbilia. Kwa nini? Kwa sababu tayari umekwisha kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa macho haya kawaida haya, na baadhi yenu mmevaa miwani hiyo, haioni hicho kitu. We need to see our lives katika jicho la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome habari ya wana wa Israeli. Tunazungumzia hapa habari ya wana wa Israeli. They were already given the land. Tayari walishapewa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari walishapewa kila kitu. Walichokuwa wanatakiwa wao tu ilikuwa ni kuingia na kwenda kumiliki. Tayari kila kitu kilikuwa set, kilikuwa kimeshawekwa. Hapo katikati hapo mijadala waliokuwa nayo. Macho yao, yani kulikuwa kuna chenga chenga nyingi sana. Na ndio maana ni muhimu sana ku strengthen our worship, ni muhimu sana kuimarisha ibada, kwa sababu tutaendelea kumuona Mungu jinsi alivyo, tutaendelea kusikia sauti ya Bwana jinsi ambavyo Mungu yuko. Na where you are standing right now, pale unakosimama sasa hivi, maadam wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Ukiondoa lile neno pale ndani yake Yesu Kristo, hiyo habari yote haina maana. Lakini anaongea kwa habari ya ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukajiona uko Dar es Salaam. I have good news for you. Uko ndani ya Yesu Kristo. Unaweza ukajiona wewe uko Tanzania. Nina habari njema kwako. Wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Now the question is, Yesu Kristo yuko wapi? Where is Jesus? Nenda huko Kariakoo, hayupo. Huh? He's not in Kariakoo. Okay, tupande ndege tuende China. I can tell you, hayuko China. Uchina. But the blessings of God, baraka zote za uzima wa Bwana juu ya ustawi wa maisha yetu. Moja ya jambo kubwa sana ambalo will set us into motion, litatuweka katika mtembeo mkubwa sana wa Mungu, ni pale ambapo siku zote tunaamka asubuhi, ni pale ambapo siku zote tunakuja mbele za Bwana kwa ajili ya ibada na kujua kwamba my case, shauri langu, Mambo yangu, maisha yangu, God has already, Mungu tayari amekwisha kufanya. Niko hapa tu kusubiri the manifestation, udhihirisho. Lakini sio jambo ambalo tunasema kwamba sijui ni lini ambapo lile faili langu litaenda mbele za Bwana. Mara nyingi tunayo mafundisho, tunamuona Mungu kama huyu mtu ambaye yuko na mafaili hapo mezani, yamejaa mengi tu na mengine mengi yanaongezeka, alafu amepanga mafungu mafungu, na wewe unaona kwamba mimi yani mpaka amalize fungu hili, amalize aje tena fungu hili, amalize aje fungu lile, mpaka kule mwisho. No, that is not the case with our God. All the files have been cleared. Mungu hana mafaili mezani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. You may not see it, unaweza usione, unaweza usihisi, na kutokuona kwako ama kutokuhisi kwako bado hakubadilishi kauli za Bwana. Mungu ashukuriwe na kutukuzwa, yeye ambaye tayari amekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni, katika ulimwengu wa roho. We are blessed ndani ya huyu Yesu Kristo. And then kuanzia pale Paulo anaanza kuzitaja hizi baraka 12. Naomba tusimame. Nikiingia huko hatutoki hapa leo. Saa 8 hii hatutatoka hapa. The Revival Fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe pamoja na mimi. Kitabu cha Efeso sio kitabu ambacho nimekisoma sana, lakini it is exciting. Kuanza kuona mambo makubwa sana. Unajua kwa nini mara nyingi huombei sana uamsho na watu wengi waokolewe? Ni kwa sababu ndani yako kuna burden. Yaani kuna namna ambavyo hali zetu na vitatizo vidogo vidogo tulivyo navyo vina cloud, vinaweka wingu ya kutokuona mambo katika ulimwengu wa roho. Na matokeo ni kwamba tunachelewesha udhihirisho, tunachelewesha manifestation, tunachelewesha yale mambo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. And I can guarantee you, mambo ambayo yatabadilisha maisha yako ni mambo ambayo you will just step in, utaingia tu bila hata kujua unakoingia. Ni vitu ambavyo wala hautakuwa na mkakati wowote, hautakuwa una formula ya aina yoyote, lakini kwa sababu Mungu amekwisha kutubariki, kwa sababu Mungu amekwisha kukuweka in the motion, amekwisha kumwachilia Yesu Kristo huyu ambaye tunamwabudu. And remember, Biblia inasema kwamba wewe ni mtakatifu aliyoko Bethel City Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Deni zako zote zimelipwa, magonjwa yako yote umeponywa, mahitaji yako yote Mungu amekwisha kuprovide, kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya huyu Yesu kuna uzima tele. Ndani ya huyu Yesu kuna kila aina ya upaji wa Mungu. He cares for us. Anatujali tunapomwabudu yeye, tunapojiweka wakfu kwa ajili yake, tunapomwamini yeye, tutaona udhihirisho mkubwa wa Mungu. Wale wanaotuzunguka wataiona tofauti ya maisha yako pale ambako uko.
Watakuja kuanza kukuuliza maswali, na wewe utawaambia kwamba niko ndani ya Yesu Kristo. Yesu ameniponya, Yesu ameniinua, Yesu amenibadilisha. Njoo kwa Yesu, kuna uzima tele. Njoo kwa Yesu kwa sababu anaweza mambo yote. Wataona maajabu ya Mungu, wataona matendo makubwa ya Bwana, kwa sababu huyu Mungu wa Yesu Kristo tayari amekwisha kugonga muhuri kwa habari ya ustawi wa maisha yako. Asante Bwana Yesu. Hebu muombe Mungu pale ulipo. Baba, asante kwa ajili ya maneno haya ya uzima mchana huu wa leo. Asante Bwana kwa ajili ya watakatifu walioko Bethel City Church. Asante kwa ajili ya moto wa uamsho ambao Bwana uko mahali hapa, madhabahu ya ibada ambayo inajengwa na kumiminwa, sio tu mahali hapa Bwana, lakini popote pale ambapo tutakuwepo. We are the people who are going to build the altars to worship God. Tutamwabudu Mungu tukiwa kazini, tutamwabudu Mungu tukiwa nyumbani, tutamwabudu Mungu tukiwa safarini. Na neema yako Bwana itaendelea kuachiliwa, na uzima wako Yehova utaendelea kujidhihirisha ndani ya maisha yetu. Raise up this hunger. Inua Bwana hii njaa ya ibada, njaa ya kukuabudu wewe, njaa ya kububujika mbele zako Bwana. Moto huu usizimike katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tupe kuwa watu wa imani Bwana. Oh, macho ya mioyo yetu yawekwe na nuru ya uzima katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, achilia neema yako kubwa ambayo umeianzisha. Oh, katika jina la uweza la Yesu. Kama ambavyo Paulo alipoenda katika kanisa la Efeso Bwana, lilikuwa tu ni kundi la watu wachache, lakini moto mkubwa wa Injili, oh, ukauwasha mahali pale, mataifa yakaokolewa, makanisa mengi mbalimbali yakajengwa Bwana. Oh, katika jina la uweza la Yesu. Asante, tunakutukuza kwa sababu wewe Bwana umekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. Hakuna baraka uliyoiacha Bwana, hakuna baraka uliyoiacha. Esau alipoenda kwa baba yake, alimuuliza Bwana, baba, kama kuna baraka ambayo umebakiza. Wewe Mungu haujabakiza baraka yoyote. Ulipotubariki Bwana, umetubariki kwa baraka zote. Na katika uso wa hii dunia, we are the most blessed people. Sisi ni watu ambao tumebarikiwa sana na wewe Mungu wa mbinguni. Umetupendelea mno Bwana Yesu. Umetuweka ndani yako. Tuko ndani ya Yesu Kristo. Pale kuna uzima wote wa Mungu. Pale kuna kila kitu ambacho tunakihitaji kwa habari ya maisha yetu. Tunastawi ndani ya Kristo. Oh, baraka na uzima wa Mungu uko juu ya kanisa lako. Kuna uponyaji tayari Bwana. Magonjwa hayana nafasi. Kuna upaji wa Mungu na matendo makubwa, miujiza hii inafanyika Bwana, kwa jina la uweza la Yesu Kristo, kwa jina la uweza la Yesu Kristo. Wewe Bwana ndiwe Mungu wetu. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Utahusika sana na maisha ya kila mmoja Bwana. We are here to celebrate Jesus. Bwana Yesu, tutakusherehekea kila siku. We are not doomed.
But we are blessed. Tutakufurahia Bwana. Oh, tutakufurahia Bwana. Let there be joy. Iwepo shangwe na furaha, uzima na neema. Kila tunapotembea Bwana, tupo kutembea vifua mbele, kujua kwamba mbingu imekwisha kuhusika na kila aina ya uhitaji, na tutazidi kukupenda wewe Bwana, tutazidi kukutumikia wewe Bwana, tutazidi kukuabudu Bwana Yesu. Jesus, we celebrate you this afternoon. Tunakusherehekea Bwana. Asante, majina yetu yameandikwa mbinguni. Asante, uzima na neema Bwana ni kubwa katikati yetu. Revival fire, moto wa uamsho. Asante kwa ajili ya ufunuo, manifestation, namna ambavyo utaendelea kujifunua kwa kila mmoja wetu, kwa jina la uweza la Yesu. Let us give a big shout to Jesus.